Wanapenda kusalimiwa jamani.
Sasa kama sikosei, wakati unatoka huo wimbo na wewe uliposti pia, kwa sababu ulitoa wimbo ambao unahusiana Bonjour Komasava.
Yaani nyimbo za kusalimia watu ni nyimbo ambazo ni nzuri.
Eh.
Nafikiri umeanza kuja kwangu Bonjour bonjour, Komasava Komasava hivyo.
Eh.
Yaani ni nyimbo ambazo kimsingi yaani wewe upo nchini mwako, umewaimbia watu wa nchini mwako, lakini watu wa mataifa mengine pia wanahisi kama ule wimbo ni wa kwao, umewaimbia wao.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo ina take over.
Ah. Ah.
Umeona, ndio maana mimi wimbo wangu mimi ulifanikiwa kuzuru mataifa matano.
Eh.
Lakini ndugu yetu hapo naye ulifanikiwa mataifa karibia 30 40.
Ah.
Mwisho wa siku mpaka mapendekezo ya kwamba utumike kwenye katika kombe la dunia na nini na nini. Kwa hiyo nyimbo za kusalimia watu mimi nafikiri zina vitu kwa kweli. Yaani mambo za mapenzi mapenzi tu muda wote.
Sawa sawa. Mm.
Sijui nini, sijui mambo ya msalaba misalaba haya, kidogo watu wangekuwa wanapumzisha.
Ah. Sawa sawa. Kuna siku Leonardo aliposti content ambayo inamhusu Platnumz kiutani na nini, nikaona comment yako umwambia kwa ulichokifanya, tuone kama kuna siku utakuja ufanye interview Wasafi. Ni kwa nini?
Ule ulikuwa ni utani, lakini kiasili au kikawaida tu ni kwamba ukimchubua yule mtu tayari umechubua hadi vyanzo vyake, sawa, njia zake.
Okay.
Kwa hiyo mimi niliongea kama kiutani tu, lakini ni mtu ambaye ni yupo kwenye ile platform na hakuna chochote ambacho kinaweza kikatokea au kikatokea, kwa sababu tayari Leonardo ni mkubwa na ana impact. Sasa nipata.
Sawa sawa.
Lakini kama mtu ambaye angekuwa ni mtu tu from nowhere, ni ukweli kabisa huwezi ukapata airtime tena kwa kufanya vile.
Mm. Ah, sahihi kabisa. Kuna comedian anakufikia sasa hivi kwenye umiliki wa mambo mazuri, gari, familia, mahusiano.
Tumetofautiana sasa kwenye vipaumbele, yani kwenye umiliki rasilimali vitu tumetofautiana.
Ah.
Wengine wanamiliki mifugo, mtu kama Nyanda Kabundi inavyosemekana ana ng'ombe takriban 700 mia ngapi.
Ah.
Wengine wakina Eliudi hao wanamiliki mashamba maparachichi makubwa, sijui unanipata vizuri.
Ah.
Wakina Bibi Chala hao wanamiliki mashamba ya miti, wakina Chenjeu wana mabwawa ya samaki, sijui unanielewa vizuri.
Okay.
Tumetofautiana kwenye umilikaji vitu. Siwezi kusema eti kwamba eti mimi niko vizuri sana sasa hivi kulikoni mwenzangu.
Ah. Ah.
Mimi kwa nafasi yangu mimi namshukuru Mungu, mahitaji yangu yote napata. Alhamdulillah, Mungu ananibarikia sana sana sana.
Okay, yanatimia.
Yeah.
Mwaka unaisha huu, nakumbuka ulishaitangaza hadi ndoa Mr. Mwanya. Eh.
Tuone mwakani kwenye masuala ya ndoa. Unajua ndoa za Kikristo na mambo mengi, mambo mengi.
Eh.
Yaani tofauti na ndoa za Kiislamu. Ndoa za Kiislamu ni mkeka, sherehe, zale watu wanakula.
Eh.
Za Kikristo kidogo ni mlolongo ni mwingi sana.
Okay.
Mpaka tufanye mafundisho kidogo hata kipaimara, unajua tena zile turudi kanisani tunyoe na nini hivyo.
Ah, si ndio?
Kwa hiyo Mungu akijalia mwakani, mwaka unaofuata tutaoa, tutawaita.
Ah. Mm. So hongera pia Handsome wa kijiji, by the way, umeenda huko na pengine huko kulikuwa kuna competition pia, maana YouTube kidogo ikawa inasemekana sijui mara kicheche sijui mara clam na nini. Mr. Mwanya umevamia hapo katikati hapo. Sijajua ushindani sasa hivi umekuwaje zaidi na nani anakutishia kwenye hilo au wote hamna kitu, wewe ndo namba moja?
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi naamini sana kwenye ukuaji wangu. Yaani siamini sana kwenye kushindana au kwenye kutrend. Naamini kwenye ukuaji. Nina misingi ambayo mimi tayari nimeshajiwekea. Sasa hizi soon Mungu akinijalia nafungua production yangu ambayo itawezesha mimi kufanya kazi zangu sasa zote kiuhuru.
Ah.
Na ndio maana imenipa time pia ya kupumzika kwenye baadhi ya vitu. Kwa hiyo so far ninakuwa nina muda pia hata wa kuthubutu vitu vikubwa.
Mm. Ah.
Na ndio maana mmekuwa mkiona hizo project ambazo kimsingi nyingine zinafaulu, nyingine zinafeli kutokana na sababu nyingi sana.
Mm.
Imagine unaenda na wahusika mahali fulani, afu mhusika mmoja au wawili watatu wanapata matatizo makubwa. Kwa hiyo kuikata au kuiendeleza ile story na nini, yani changamoto zinakuwa hivyo, lakini tutakuwa vizuri zaidi.
Ah. Mm.
Ni swala la muda, ni swala la muda. Changamoto zinavyokuja ndo zinatukomaza, ndo zinazotufanya tunakuwa imara.
Sawa. Mr. Black amekosea kiasi hicho, kiasi kwamba mpaka sasa hivi kidogo ile swala nasikia sijui alitaka alijaribu kumpendeza shemeji na nini.
Yameshaisha, yameshaisha. Yameshaisha, yameshaisha.
Eh.
Ni vikombe vikikaa pamoja vikosi kugongana.
Yeye alikuwa anamtaka Naina.
Hapana, hakuna, hajawahi kumtaka mwanamke wangu.
Eh.
Ilikuwa ni kesi nyingine kabisa.
Okay.
Ni mambo tu ya pesa, mambo tu ya deals. Yaani kuna taarifa ambazo kimsingi hazikupaswa kufikishwa vile ambavyo ilikuwa ni mimi ndo nitanguliwe, yani kwamba mimi ndo wanitafute kwanza, mimi ndo niseme.
Ah. Ah.
Lakini mtu anavyokuja kunisemea kitu ambacho kinakuja kinavunja zile pesa zangu ambazo ilibidi nizipate, kwa hiyo mimi nikamaki nikamind.
Okay. Ah. Ah.
Lakini hatua mwisho tumeweza tukuwekana sawa, kila kitu kimeisha.
Ah. Ah, kwa sasa hivi hamna beef tena.
Vikombe vikikaa pamoja vikosi kugongana, inatokea.
Kugonga. Si ndio?
Mr. Mwanya, unakubaliana na kauli ya MC Pilipili kwamba kwa sasa hivi Tanzania hamna comedian, stand up comedian 10 bora? Unakubaliana na MC Pilipili kauli yake hiyo?
Sasa sijajua labda ana madeni na nini mpaka anaongea hiyo kauli, lakini ni kitu ambacho ni uongo, kwa sababu Makomedian wanafanya vizuri, namba inazidi kukua, industry inakuwa, watu wanamiliki pesa, watu wanaaminiwa kwenye deals kubwa. Kwa hiyo huwezi ukasema eti hakuna, na wakati kipindi hicho sisi ndo tunaamini kipindi hicho ndo kulikopo hakuna. Kwa hiyo hizo sio kauli nzuri, afu hasa kwa wakubwa zetu kama hao ambao ndo tunawategemea watushtue kwenye moja na mbili, tukianguka tukiteleza. Sasa hapo nyinyi mimi nawashauri siku nyingine mtu akiwa anaongea hivyo mnakuwa mnamwangalia yani yupo kwenye hali gani. Yaani unaweza kama mnamhoji mtu kumbe kashachanganyikiwa tayari na nini, alafu mwisho siku interviews zinakuja zinamtesa kwa sababu zinadumu hizo.
Tayari.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Basi Mr. Mwanya ukaenjoy album.
Shukrani.
Labels ni ngumu kuandikia wasanii wa nje wa lebo zao.
Yeah.
Mara kadhaa nishapata taarifa kwamba labda kama una wimbo unahisi labda unamfaa fulani, kwa nini usimpe fulani? Ila wewe Vanilla unawaandikia watu wa nje wa lebo yako, tunaanza na Yami pia. Sijui ipoje management yako kwenye kulikubali hilo.
Cha kwanza kabisa mimi sibagui, sichagui. Mimi msanii yoyote ambaye naona naweza nikafanya wimbo na nikauandika na ujua mwenyewe huyo msanii hajawahi hata kunitafuta, lakini nikaona huo wimbo unamfaa msanii fulani na nikamcheki na nikampa akafanya, kwa sababu mimi naamini pia hichi ambacho nimejaliwa kuna wengine hawajapewa. Alafu ukimsaidia mtu wimbo means anaenda kutengeneza hela, nyuma yake kuna familia, kuna watu, kuna photographer, kuna videographer, kuna producers, kuna directors pia watapata ulaji kupitia ile kazi. Kwa hiyo mimi nafanya sometime for love, sometime nafanya biashara pale ambapo naona huu ni muda wa kufanya biashara. Kwa hiyo mimi sibagui na uzuri pia management yangu sio watu ambao wanaamini katika kutokushirikiana au kusaidia watu wengine. Kwa hiyo iko hivyo.
Sure. Sawa. Tupo katika miezi ambayo story ilikuwa tukizungumzia sasa ni masuala ya tuzo, Grammy na nini. As long as tayari wewe kule Konde Gang nini ni familia.
Yeah.
Harmonize akiwa kama msanii mwenzako pia naomba nikuhusishe na hili, alisema kwamba huwezi ukapata labda Grammy kwa kusalimia.
Uwezi?
Pengine upata Grammy kwa kusalimia.
Okay.
Kwa Kiingereza alisema you can't get a Grammy by greeting people. Sasa nikawa nasema sasa kama mfumo ndio huo tu tunaandika ngoma gani sasa Vanilla?
Okay, of course kwa sababu nina D mbili nimekuelewa. Nimekuelewa unazungumzia nini.
Sawa.
Unajua kwenye muziki kila mtu ana maoni yake. Unaweza ukafanya kitu wewe ukawa unakiona kikubwa sana, lakini watu wakakiona kwa udogo. Na unaweza ukafanya kitu ukawa ukiamini ukawa unakiona kama hakija meet standard ya mashabiki ambavyo unahisi watakipokea, lakini kikawa kikubwa sana. Kwa hiyo muziki kila mtu ana maoni yake. Ndio maana wimbo ambao umetoka kuusifia wewe mwingine anakuja kuuponda. Na huo ndio muziki, na hapo ndio siri ya muziki ilipo. Kwa hiyo kila mtu yuko sawa kwa namna ambavyo anajaji.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Vanilla, pale Kings pale tangu uwepo wako mabadiliko yamekuwa mengi sana na hususan kwa wewe. Sijajua kwa sababu ndo last born mpaka sasa hivi ndo labda unadekezwa sana, unaachiwa uhuru kuliko wengine au vipi? Kwa sababu still Tommy Keituga sioni vitu ambavyo labda anavifanya vikaendana na wewe. Mwaka huu.